Siku ya leo, mwana wa Mungu katika Kristo Yesu, urithi wa Mungu popote ulipo, karibu sana katika kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu, kipindi pendwa kabisa kinachokuletea simulizi mbalimbali za wana wa Mungu na namna ambavyo wanatembea na Roho Mtakatifu. Hongera sana kwako wewe ambaye unafuatilia mfululizo wa vipindi hivi vya Kijiweni na Roho Mtakatifu. Na kama haujawahi kuviangalia vipindi vya Kijiweni na Roho Mtakatifu, unaweza kuvipata katika peji yetu ya Instagram inayokwenda kwa jina la Kijiweni na Roho Mtakatifu, ama peji yetu ya YouTube inayokwenda kwa jina la Kijiweni na Roho Mtakatifu na Facebook. Na pia hongera sana kwako wewe mwana wa Mungu ambaye Roho Mtakatifu amezidi kuidhihirisha kweli yake kwako kupitia kipindi hiki cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Tumepata mirejesho mingi sana na shuhuda nyingi sana za wana wa Mungu na namna ambavyo Roho Mtakatifu amezidi kujidhihirisha kwao kupitia kipindi hiki cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Hivyo na wewe ninakuencourage, kama unaangalia kipindi hiki, amini ya kwamba Roho Mtakatifu anakwenda kukutana na wewe dhahiri kabisa siku ya leo kwa namna nyingine na kwa namna mpya. Na siku ya leo kama unavyoona, Roho Mtakatifu ametuletea wana wengi. Ni siko peke yangu, niko na mwenzangu Prosper Israel. Karibu sana Prosper Israel.
Asante sana, na furaha kuwepo hapa leo.
Karibu sana. Na kwa neema ya Roho Mtakatifu siku ya leo tutakuwa na discussion nzuri kabisa kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa maana kwa mfululizo huu wa vipindi vya Kijiweni na Roho Mtakatifu tumepata kujua kwamba kuna namna nyingi ambazo wana wa Mungu wanakuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, wanazungumza naye, kuwasiliana naye, pamoja na kushiriki maisha yao kila siku na kufurahiana naye. Na siku ya leo mezani kwetu tumekuletea ndoto, maono, picha na sauti kama namna ambazo Roho Mtakatifu anazungumza, anatembea na anashirikiana na wana wa Mungu. Na siku ya leo kwa ajili ya jambo hili ambalo Roho Mtakatifu ametuletea mezani, tuko na wana wa Mungu ambao watakwenda kutupa simulizi na maarifa mbalimbali kuhusu Roho Mtakatifu na namna ambavyo anatembea na wana wa Mungu kupitia hizo njia mbalimbali za ndoto, picha, maono na sauti. Karibuni katika kipindi cha Kijiweni na Wana wa Mungu.
Na kama tunavyoona, Roho wa Mungu kwa kupitia kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 hadi 16 anaonyesha dhahiri kabisa Mungu Baba anafanya ushirika na wana wake kwa kupitia ndoto, maono, picha, ufunuo na sauti. Hivyo basi, na sisi Kijiweni na Roho Mtakatifu hatuko nyuma kabisa kukuletea somo hili, nasi tuna furaha kabisa kuwa pamoja nanyi hatua kwa hatua ili tupate kujifunza kwa kupitia maarifa sahihi ya ufalme wa Mungu. Lengo ikiwa ni kushirikishana kama sisi wana wa Mungu pale popote ulipo, ili kurejesha tena ile amani katika ndoto, ufunuo, picha na sauti. Maana wana wengi wa Mungu wamefungwa ikiwa kutokana na maana potofu walizopokea, aidha kwa wao wenyewe kutokujua au kutafsiriwa vibaya na watu ambao wamewazunguka. Hii yote ni kwa sababu ya kutokuwa na maarifa sahihi ya ufalme wa Mungu. Je, wajua kwamba Mungu hachoki kuzungumza na wana wake? Hata pale tunapokosa muda mchana, kuanzia mchana hadi usiku, Mungu hujifunua kwa namna mbalimbali kwa kupitia ndoto, maono, picha, ufunuo na sauti. Basi hivi vyote Mungu anavyozungumza na wana wake inaonyesha jinsi ilivyokuwa upendo wa Mungu Baba, jinsi ilivyokuwa uvumilivu na ule upole, na inaonyesha jinsi Roho Mtakatifu anapokuwa na tamani kuwa na ushirika na wana wake kila siku. Ndio maana kuzungumza nao kila siku na kila mara. Hivyo ni tumaini letu kabisa katika siku hii ya leo umeandaa ule moyo mkunjufu kupata kujifunza pamoja nasi na kufurahia katika vipindi vijavyo. Karibuni sana.
Karibuni sana wana wa Mungu katika kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Tungependa kuwafahamu kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Wilbert Robert Maridadi.
Na mwana wa Mungu?
Patson Justin Munanka.
Wow. Tuko na Wilbert Robert Maridadi pamoja na Patson Munanka siku ya leo, na hao ndio wana wa Mungu ambao wanakwenda kutupatia maarifa ya ufalme wa Mungu ambayo yanapatikana ndani ya ndoto, maono, picha na sauti. Na kwa kwanza kabisa, mwana wa Mungu, tungependa kufahamu juu ya mkanganyiko mkubwa ambao umekuwa ukitokea katikati ya wana wa Mungu, katikati ya urithi wa Mungu kuhusu swala la ndoto, maono, picha na sauti, hasa hasa kutoka katika ufahamu wa Biblia, hasa kutoka katika kitabu cha Yoeli, Yoeli 2:28. Kama mwana wa Mungu unaweza kutusaidia?
Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 na unasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitaimimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Naam. Sasa tukitoka katika mstari, ni dhahiri kabisa kwamba Biblia imewatenga wazee kuwa kwa ajili ya ndoto na vijana kuwa kwa ajili ya kutabiri. Hili swala linakaaje? Kwa maana ndani ya ufalme wa Mungu sisi wana, hasa vijana kama mimi na wewe, tunaota ndoto, hata mimi ninaota ndoto, lakini Biblia inasema ndoto ni kwa ajili ya wazee na vijana kwa ajili ya kutabiri na mambo mengine. Hapo unaongeleaje huo mkanganyiko, mwana wa Mungu?
Amina. Kwanza nielewe kitu jambo kubwa la msingi.
Naam.
Inawezekana wanaosema ya kwamba kuna mkanganyiko au kutokuelewa wanasoma Biblia kwa sababu wametokana na kuchanganyikiwa kwao. Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo kinamzungumzia mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo na kazi kamilifu ya msalabani.
Wow.
Kwa hiyo unaposoma Biblia pengine una mawazo yako, una ufahamu wako, unaona, ambao hauendani na kazi kamilifu ya Yesu Kristo msalabani, lazima utachanganyikiwa. Kwa hiyo Biblia kwanza inazungumza vizuri. Roho Mtakatifu kipindi hicho cha Agano la Kale anazungumzia tena itakapotukua baada ya hayo. Lazima kwanza la kwanza lazima urudi nyuma. Hayo yapi? Anasema nitaimimina roho wangu. Mungu Elohim Jehova anasema nitamwachilia roho wangu, yani Mungu Roho Mtakatifu juu ya wote wenye mwili. Ukumbuke baada ya kuanguka kwa Adamu na Eva pale mwanzo au katika kitabu cha Agano la Kale, Roho Mtakatifu alikuwa akai juu ya wana wa Mungu. Alikuwa anakaa kwa watu ambao ni specific. Kwa mfano, tunaona kama wafalme na manabii. Sasa anapozungumzia juu ya mwili wangu baada ya hayo, wakati utafika kipindi gani? Kwa hiyo ilikuwa ni unabii ambao ulikuwa unaelezea mambo yajayo baada ya kazi kamilifu ya msalaba ya Yesu Kristo, ikiwa na maana kuteswa, kuzikwa na kufufuka. Mwili wa Kristo ulipatikana baada ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza kuanzia mstari wa 18 mpaka wa 22 inaelezea kwamba Yesu Kristo ni kichwa, afu sisi ni nani? Ni mwili wake.
Mwili.
Umeona? Kwa hiyo anasema kwa wote wenye mwili.
Mwili.
Kijana una mwili, wewe ni mwili wa Kristo ukiokoka.
Naam, naam.
Mama, mzee, nani ni mwili wa Kristo ukiokoka. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, it is right for you to dream. Holy Spirit, Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu anaweza akazungumza na mtu aina yoyote yule, hata mtoto mdogo tu, kwa ndoto na kwa maono. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi tunapokuwa tunasoma lazima tuelewe na vipindi nini kinasema. Sasa ninakuja kwako pia kuonyesha kwamba msingi wa hicho Mungu ambacho alikuwa anakizungumza, si ndio? Kwa nini vijana, kwa nini wazee, si ndio?
Wazee.
Hata mimi kwa kipindi hicho nilikuwa na mikanganyiko yangu. Umeona, kutokuelewa vizuri neno la Mungu Nilikuwa nikasema, kwa nini Mungu, kwa nini Roho Mtakatifu anazungumza na mimi kuhusu ndoto?
Neno la Mungu.
Mimi ni mzee.
Umezeeka.
Yes, na bahati nzuri pia nilikuwa nikiangalia watu wengine ni watumishi wa Mungu wakubwa tu katika jamii yetu. Ukasikia wewe unaota ndoto, wewe umekuwa mzee. Umeona? Vijana wanatabiri wanafanyaje? Lakini kumbe ndoto, maono, picha, sauti, namba na vyovyote ambavyo Mungu anaweza akazungumza chote baada ya kazi kamilifu ya msalaba itatuonyesha kwamba inazungumza kuhusu Yesu Kristo na kile kitu ambacho Bwana alichofanya. Kwa hiyo utabiri lazima utakuwa na roho ya unabii unaozungumza habari ya Yesu Kristo na kazi kamilifu ya msalaba juu ya mwili wa Kristo ambao ni kanisa. Kwa hiyo wote ndoto vitazungumza kuhusu maisha yako, lakini kulingana na uhusiano wako pamoja na ushirika wako pamoja na Mungu ambaye ni baba yetu. Kwa hiyo haina ile kusema kwamba it is specific. Kwa hiyo baadaye nikawa naendelea kujifunza. Siku moja nikawa nimetulia, nikawa nasikiliza sermon moja ya mtumishi wa Mungu mmoja, sitamtaja. Ni wa nje, na akawa anazungumzia kwamba Mungu anazungumza kupitia ndoto na nini. Baadaye wakati nimetulia hivi kitandani, Roho Mtakatifu akaniambia, okay, kile kitu ambacho ulikuwa umekiandika siku nyingi ukasema kwamba nahitaji nikufundishe, zima kwanza wewe unaisikiliza. Nataka nikwambie. Akaniambia, unamkumbuka mzee Yohana? Akasema mzee Yohana ndio. Wapi? Katika vitabu vya historia Yesu akiwa hapa duniani, na kitabu cha Yohana. Akasema hapana. Baada mzee Yohana ambaye huyo huyo lakini ameandika zile nyaraka wa kwanza, wa pili, wa tatu wa Yohana. Akanambia nenda katika waraka wa kwanza Yohana sura ile ya pili, nadhani kuanzia mstari wa 12 tutakuja kuona kwamba tuone kwa nini wazee wanaota ndoto. Umeona? Kwa hiyo naomba tusomewe hapo.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili kuanzia mstari wa 12 na unasema, nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Mstari wa 13 anasema, nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu.
Nimemwandikia ninyi watoto kwa sababu mmemjua Baba. Mstari wa 14 anasema, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu.
Kutokana na haya maandiko pia tuliyoyasoma, kuna muktadha wa vijana, wazee, watoto kwenye Biblia, hata tukiunganisha kwenye ile Yoeli 2:28 tuliyosoma hapo awali kwamba wazee, watoto ndani ya ufalme wa Mungu, hizi zina maana gani? Maana hata tukiona katika hii verse iliyotoka kusomwa pia ina classify watoto, wazee, vijana. Unaweza kutuelezea kidogo muktadha wa namna ambavyo ufalme wa Mungu tuna classify mtoto, mzee, kijana, imekaje hiyo?
Okay. Kwa kwanza nielezee vizuri kwamba mzee Yohana kwamba Roho Mtakatifu akaniambia akasema ndoto ni kwa ajili ya wazee. Hawa wazee au mababa ni watu ambao wamemjua Mungu. Anasema kuanzia mwanzo. Mwanzo unaozungumzia kwenye Biblia sio mwanzo kabla ya kuwekwa misingi ya watu wengine. Unajua watu wanaweza kuwa yes, wanaweza kuwa na nia zao.
Ulimwengu.
Tunapozungumzia mwanzo kuanzia kitabu cha Mwanzo,
Naam.
tunamfahamu Mungu kuwa ni Baba, Elohim, Mfalme na Bwana, si ndio?
Ndio.
Kwa anasema kwamba mababa kwa sababu wanamjua Mungu. So ndoto ni kwa ajili ya wana au mababa waliokomaa kiufahamu kuhusu Mungu. Ukisoma Yohana 1:1 anasema ya kwanza kusema kwamba hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, si ndio?
Ndio.
Na hiyo neno au ambao kwamba huyo Mungu alikuwa nani? Ndio neno. Hakuna vitu vyote ambavyo vimefanyika pasipo kuwepo hiyo neno. Unaona? Kwa hiyo tunapozungumzia ndoto, kwa nini kwa wazee? Hawa ni wazee ambao wana ufahamu sahihi juu ya Mungu ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa
Kwa maana hiyo mzee sio umri wa mtu, si ndio? Kwamba ukiwa na ufahamu sahihi kuhusu Mungu, kuhusu ufalme wa Mungu, unakuwa mzee, mbaba.
Unakuwa mzee. Yes, unakuwa mbaba. Ukumbuke ya kwamba Mungu kuanzia mwanzo hata kabla ya kanisa kuwapo, yani mwili wa Kristo, Mungu alizungumza na watu katika ndoto.
Naam.
Alizungumza pia na Yusufu akiwa na umri mdogo tu, kijana.
Kijana.
Lakini Yusufu ni mmoja wa mababa katika taifa la Israeli.
Naam.
Tunaona Mungu alizungumza na kina Abraham. Tunasema kuanzia mwanzo. Kwa kuna mifano tofauti tofauti ambao Mungu anazungumza na watu. Kwa unapozungumzia kijana, kijana huyu umetoa sifa. Biblia inasema kwamba kwa sababu ninyi mnamjua nani? Mungu. Halafu vile vile anasema ya kwamba mna nguvu. Biblia inapozungumzia neno kujua, tunarejea katika Yohana sura ile ya 17 mstari ule wa 3, anasema kwamba na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Wow.
Umeona? Kwa hiyo unamfahamu Mungu pamoja na Yesu Kristo, kwa sababu Yesu anasema hivi kwenye Yohana 14:6, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu hawezi kwenda kwa Baba pasipo kupitia mimi.
Uzima.
Kwa hiyo hauwezi kumjua Mungu nje ya Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu sisi.
Wow.
Kwa hiyo anasema hawa vijana wana maarifa, wana ufahamu, na ukisoma Methali 8:14b anasema nina maarifa kisha nina nguvu. Kwenye Biblia mtu mwenye nguvu ni mtu mwenye maarifa.
Maarifa, wow.
Anasema sionee haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao nini? Wokovu. Sio nguvu za kunyanyua vyuma, mtangazaji.
Wokovu, wow.
Ni nguvu za maarifa.
Vijana wenye nguvu
Yes.
katika swala zima la kunyanyua vyuma. Kwa hiyo kumbe ndani ya ufalme wa Mungu, nguvu ya kijana ni ufahamu wake juu ya Mungu na Kristo aliyemtuma. Kwa hiyo ni ufahamu sahihi juu ya Yesu Kristo na kazi yake kamili ya msalaba, si ndio?
Ndio.
Okay.